Au wanaume wa kukupa hela bila kuomba walikufa kwenye meli ya Tatani. Walishakufa mama. Wamebaki wa movie za Nigeria, wamebaki wa movie za wapi? Hao wa kukupa hela bila kuomba utawatafuta kwa darubini, kwa kamera, wa search laboratory. Lakini sisi tuliopo ambao ndio Mungu amewapa, mtajieleza. Hatukitaka pesa ya nyanya, nyama, nitakuuliza swali, nyama ya nini? Ya ng'ombe au ya mbuzi? Nani ya ng'ombe kilo ngapi? Nusu ya mifupa fresh. Nani na nyanya, nyanya kubwa ndogo. Nyanya msumaa, nyanya ngani? Unafanya vitunguu vikubwa vidogo. Yaani utaeleza. Una present budget, utafikiri unasoma budget bungeni kwenye parliament. Ndio sisi. Ndio sisi ambao hata kama kanabaki kama 500 ukiingia mlangoni chenji yangu. Hao ndio viumbe mnaishi nao. Wakati kwenye mind ulijua utapata mwanaume ambaye ukimwomba 1000 utampa, atakupa 2000. Ukiomba 2000 anakupa 3000. Kwa sababu ngoja niwaambie wanaume, moja ya kipimo cha mwanamke kupimwa kama ameolewa na mwanamke mwenye akili timamu, mwanaume mwenye akili timamu, kipimo cha mwanamke kupima kwamba nimeolewa au nilisombwa. Mnaelewa kusombwa? Yaani ile kama vile maji yanapita, yanabeba na magogo, yanabeba na mani. Kwa hiyo kuna wamama hawajaolewa ila alipitwa na maji ya ndoa pap yakamsomba. Sasa maji yakikusomba hayana kazi na wewe. Simewahi kuyaona makopo mengine alisombewa huku likaachwa huko, wengine wamesombewa vitu huko, maji yameacha. Hayana shida. Umewahi kukuta wanaume wa namna hiyo anakusomba alafu anakuacha tu unapambana na hali yako. Ndio maana juzi nilisema kuna wamama hawaishi na wanaume, wanaishi na marehemu anayetembea. Ni marehemu kabisa, alishakufa, hawazi chochote. Ndio nyie wamama mkienda kwenye misiba unaanza kulia, sio yule aliyekufa, unalia huyu aliye hai. Yaani unamwambia Mungu, unachukua watu wema, unachukua wenye akili, umeniachia hii mzigo. Kwa hiyo baba, unatembea njiani, mke wako kule na msiba amechukua.